Tulia. Chidi, tulia.
Wewe nikwambia nini?
Tulia, ngoja kwanza.
Wewe si nimekwambia usije kwa.
Ah, no.
Nikwambia usinifuatilie.
Kuna nini
Ah, ngoja. Ah, subiri basi.
Bro, sikiza.
Subiri, subiri.
Ndio mimi nakuheshimu.
Kuna nini we kaka?
Sikiliza basi kwanza. Yo, he bwana, I go by the name Ray, kama unavyonijua mzee wa kuforce. Bwana, leo hapa nipo na bidada hapa. Alinitafuta siku mbili nyuma, akaniambia na matatizo yake, lakini nikampa appointment njoo nyumbani. Leo amefika bwana. Mimi nawe mtazamaji hatujui yeye ana shida gani. Sasa nataka dada ndo aelezee hapa bwana, ana shida gani ili tujue tunafanyaje katika moja na mbili. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Ah, mi mzima kakaangu, sema japo na matatizo.
Tatizo.
Eh, ndiyo kakaangu, na matatizo makubwa sana mimi na mpenzi wangu.
Ah, okay. Kwa hiyo kubwa kumbe ni mpenzi wako, eh? Hem, tuambie watazamaji pia nao waelewe kwamba matatizo ni yapi yanayokusibu. Kwanza mpenzi wako anaitwa nani?
Chidi.
Chidi.
Ndiyo.
Unampenda sana?
Nampenda japo yeye
Yeye hakupenda.
Hamna, simuelewelewi yani. Sijui kama ananipenda au anipendi.
Au unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusra.
Yusra na Chidi, Chidi Benz, Chidi Benz au Chidi nani?
Hamna, Rashidi tu.
Rashidi.
Ndiyo.
Okay. Aha. Rashidi, okay sawa. Umesema una matatizo wewe na Rashidi. Matatizo gani hayo? Nataka tujue.
Kakaangu, mimi kusema kweli na matatizo makubwa sana.
Umegombana wewe na Rashidi au?
Kugombana hiyo kawaida, sema kuna kitu kikubwa kimetokea hapa katikati kinachofanya yani kinachosababisha mimi na mwenzangu tusiwe sawa kwa sasa.
Okay. Kitu gani?
Yaani mimi na Rashidi yani ni wapenzi. Sema katika upenzi wetu yani hatuko sawa, kila siku ni lawama, ugomvi, matatizo. Ila pakati kidogo tulikuwa sawa. Maana nilishika ujauzito.
Ujauzito wake.
Ndiyo, nilishika ujauzito wake. Na baada ya kushika ujauzito nilipata wasiwasi sana baada ya kujua kama mimi mjamzito. Cha kwanza nilikuwa kwanza nawaza familia yangu.
Ngoja kwanza. Umesema umeshika ujauzito wa Rashidi.
Ndiyo.
Si ndio? Ambavyo wewe una miaka mingapi? Mbona unaonekana mdogo sana?
Ni miaka 20.
20?
Ndiyo.
20 mkubwa kushika ujauzito. Anyways, sijui. Okay, eh. Baada ya hapo kushika ujauzito kaje?
Baada ya kushika ujauzito nilipata wasiwasi kwanza, maana niliogopa sana familia yangu ya kwanza. Cha pili nikaa nawaza huyo Rashidi kwanza hana kipato cha kujitosheleza, nikusema aweza kunimudu mimi na mtoto.
Kwa Rashidi yeye pia hana kipato.
Anacho ila sema sio cha kumudu watu wawili, maana yeye mwenyewe tu.
Mbwa choka.
Hamna, mimi sijasema hivyo sasa, hayo umesema wewe.
Ah, no, hamna jamani. Rashidi hana hela. Si ndio? Umesema?
Anazo ila sio za kuweni za mimi na kiumbe chake.
kuwamudu watu
Hiyo ni mtihani.
Okay.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza nikuulize swali. Kwa nini umeamua kunitafuta mimi? Yaani kwa nini umeamua to shoot content like viende mtandaoni kwa nini?
Nimekutafuta maana naona sana TikTok, Facebook huko unasaidia watu, unaunganisha watu. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikaa nakutafuta Facebook na kutumia SMS ujibu. Kila nikutumia SMS ujibu. Kwa hiyo nikaangalia mara ya mwisho nimeona umefanya challenge mtu ambaye namfahamu.
Ah, okay.
Ehe, ndo nikaamua nimfuate, nikamfuata, nikamwelewesha, naye akaniambia yeye naweza kanisaidia.
Okay, sasa lengo lako ni nini? Kwamba yani lengo lako ni nini hapa?
Ah, yaani lengo langu mimi kakaangu nilikuwa nataka unisaidie, yani umfuate Rashidi, yani tumueleweshe. Yeye kwa mawazo yake anahisi mimi mimba nimetoa.
Kwa hiyo mimba hujatoa?
Hapana, mimba sijatoa, imeharibika. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho cha ukatili. Sijatoa, imeharibika.
Kweli una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Kwa nini yeye ana ngoja, una ushahidi kabisa?
Ndiyo.
Ushahidi wa nini? Picha?
Makaratasi kwa daktari. Hapana, makaratasi kwa daktari.
Jamani, ngoja kwanza. Kabla tujaangalia makaratasi yake. Kwa nini Rashidi anahisi kwamba wewe mimba umetoa?
Maana mara ya kwanza nilivyopata nilimwambia kuwa mimi ni mjamzito. Yaani alionekana kama mtu yani mwenye furaha, yani mwenye hamu ya mtoto, na akaniambia kuwa nisitoe. Ila mimi nikamwambia hata kama nisitoe nitakula nini mimi mjamzito na vitu vingi vya kula. Utaweza? Akasema nishakwambia usitoe, nielewe mimi usitoe.
Kwa mligombana au ilikuwaje?
Eh, ndio hivyo, akanikalikia ambia usitoe, ukitoa mimi na wewe basi ufanye maisha yako. Basi.
Ngoja kwanza. Rashidi anaonekana ni mwanaume ambaye ni nilijali, si ndio? Ana sio kwa anakujali wewe, bado pia anajali na kiumbe ambacho kinakuja. Kwa sababu sio wanaume wengi ambao wanakubali mimba kwa haraka yani. Hata wewe unaangalia sasa hivi ukimwambia mpenzi wako sasa hivi kwamba una ujauzito, Utaona reaction yake atakapokuambia. Okay. Baada ya hapo ikawaje? Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana.
Baada ya hapo kuona hivyo nilivyomwambia tu mimi mjamzito, akasema hamna kutoa, nitalea. Nikamwambia sasa utaleaje, hali yenyewe ndio hii hapa ya mkunga, kila siku maisha magumu. Akasema nishakwambia usitoe, mimi nitajua nifanye nini. Ah, mimi nikasema sawa.
Okay, ukakubali kutotoa mimba.
Eh, nikakubali, nitafanya nini maana nampenda. Nikisema nitoe, nitahatarisha mapenzi yangu mimi na yeye.
Kwa nini unataka kutoa mimba? Yaani kwamba ulitaka kutoa kwa sababu uliona kwamba hali yenu yani ndo hiyo sababu tu.
Eh, sababu nyingine familia. Familia yangu.
Familia yako.
Ndiyo. Familia yangu inaniamini sana. Kwa mwisho wa siku kuja kujua nimeshika mimba nje ya ndoa itakuwa mtihani.
Kweli. Na naomba tuambie kwamba hiyo mimba kwanza ilitokaje? Kwa sababu tunataka tuelewe kwamba mimba kutoka yenyewe. Mimi sio mtaalamu wa kusema kwamba nielezee mimba inatoka vipi, nataka atupe experience. Hiyo mimba ilitokaje na ulijuaje kama imetoka?
Kakaangu mimi mfanya biashara. Nauza vijola huko mjini huko. Sasa wakati nimeenda mjini huko kufanya biashara zangu, wakati narudi magari yalikuwa yani, unajua tena magari ya mjini, gombania goli. Sasa wakati kugombania kugombania kugombania, nimeona gari ina nafasi kidogo, ngoja niingie ile na kanyaga, dereva anaendesha gari, mimi nikaanguka.
Kaanguka.
Ndiyo, nikaanguka. Ila nilipoanguka nikachukulia kitu cha kawaida, japo nilisikia maumivu. Niliinuka nikaendelea na mambo mengine.
Mambo ya kupanda daladala tena.
Eh, nilikaa nasubiria daladala nyingine ije, nitapanda nini kakaangu, maisha yenyewe ndo haya. Subiria daladala nyingine ikaja, nikapanda. Sasa kila nikizidi kukaa nikaa nasikia maumivu. Kasema hii shida nini? Ila nikapotezea, ngoja kwanza nifike nyumbani. Nikafika nyumbani naona tumbo bado kama linazidi. Kijiangalia naona hali ya tofauti, naona sijielewi.
Hali gani ya tofauti? Tuambie mtazamaji naye anataka ajue hali gani.
Nilikuwa naona damu zinanitoka yani. Damu zinatoka, nikapata na uoga mkubwa sana. Nikaamua bwana nimtafute jirani yangu, yani kama dada yangu wa karibu yangu. Nikamuita, nikamwelezea, nikamwambia mimi sijielewi. Akasema hii hali sio kufumbia macho, twende hospitali.
Ujauzito ulikuwa na miaka amini muda gani?
Ilikuwa miezi 2 kasoro yani. Ilikuwa enda miwili.
Okay, bado mchanga kabisa.
Ndiyo.
Sawa. Sasa baada ya hapo ikawaje? Ukaenda hospitali?
Eh, ndio tukaenda hospitali. Kufika pale madokta akaniangalia, wakanicheki. Baada hapo akasema huna kitu, mimba imeharibika. Nilijisikia vibaya niliposikia hivyo, maana moja kwa moja nikaa namuwaza alikuwa nyumbani. Nilikuwa namuwaza Chidi. Aliniambia nisitoe mimba.
Chidi unaishi naye?
Hapana, siishi naye ila huwa naenda tu kushinda na kurudi nyumbani.
Naenda kushinda kwa Chidi.
Eh.
Sasa ndio umeenda kuchukua mimba kwa Chidi. Unashinda unafanya vitu vingine, sema kweli.
Nafanya usafi tu bwana.
Usafi. Jamani. Kwa hiyo sawa. Baada ya kwenda hospitali mimba ikaharibika, si ndio?
Ndio.
Chidi akawa hataki kuelewa kwamba kwa nini imekuwa hivyo.
Ndio, alikuwa hataki kuamini yani. Mimi nilitoka, rafiki yangu aliniambia mweleze ukweli, utamficha mpaka lini? Nikaamua bwana nikamwambie. Nafika kwake kwanza, yani alinipokea kwa upendo yani. Anasema huyu akija kusikia hizi habari, sijui, sidhani kama upendo atakuja kuonesha. Maana toka nipate mimba nifanya kama yai yani.
Okay, sawa. Kwa sasa okay. Rashidi kwa nini hakuamini kwamba kwa nini haamini kwamba mimba imetoka yenyewe?
Nilipopata mimba, nilivyomwambia kwa mimi nina mimba, nilimwambia kwa nataka nitoe.
Ah, kumbe ulimwambia unataka utoe ndio maana haamini.
Eh, nilimwambia mimi nataka nitoe, kiwango chako cha chini huwezi kukidhi mimi na mtoto. Kingine familia yangu haitokubali. Akawa anakataa, anasema hamna chochote, yani hakujali yeye, ajali familia yangu. Anambia hamna chochote, hamna kutoa, hamna kufanya chochote, mimi nitalea, nitajua nipambane vipi. Ndio maana nilipomwambia mimba imeharibika, hakuamini, kwanza alinifumua.
Alikupiga?
Eh, alinipiga, aliniambia usiongee pumbavu, maana kwanza hakuamini. Akaniambia usinitanie, nikamwambia mimi sikutanii. Mimba kweli imeharibika. Imeharibikaje haribikaje? Nikamwambia nimeanguka, umeangukaje angukaje? Kaanza kunifumua mateke. Alinifukuza kwake usiku usiku, akaniambia nikaitafute mimba nikoiweka.
Hata ningekuwa mimi mtazamaji nisingemuelewa kwa sababu Jaribu kuvaa viatu vya Rashidi. Unaona? Mwanzo mshakuwa na migogoro kuhusu ujauzito, si ndio? Lakini pia cha pili, mimba imeharibika. Na wewe uko na intention ya kuitoa, si ndio? Wewe unategemea atakuamini kweli kwamba mimba imetoka yenyewe?
Angeniamini, maana nilimwambia sawa, siwezi kutoa. Angekuwa mwingine ningemuelesha vizuri angeniamini. Maana nilimwambia vile hataki kuamini. Nikasema basi ngoja nikamtafutia ushahidi. Kanifukuza usiku, mimi sikurudi nyumbani kulala, nilienda hospitali. Bahati nzuri nimekuta hajafunga, nikamwelekeza daktari, akanipa ushahidi, yeye akaniandikia makaratasi kwa ukimuoneshea hivi anaweza kukuelewa.
Okay. Okay, na familia yako wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Tabata.
Tabata.
Ndio.
Kwa baba na mama wapo Tabata?
Hapana, wazazi wangu siishi nao.
Wapo mkoa?
Hapana, hapo mkoa, hapo kuna sehemu inaitwa Kitunda.
Da hapa hapa. Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana.
Ni da hapa hapa.
Sasa uogopi mzazi akiona labda vitu mtandaoni, like umeenda kuanika vitu vingi mtandaoni?
Nimefanya hivi mimi kwa ajili ya Chidi jamani. Mimi mzazi hata akisema sawa, nifanye yote kwa ajili ya Chidi mimi.
Chidi unampenda sana kuliko wazazi.
Wazazi nawapenda, ili nifanye hivi ili Chidi naye ajihakikishie kuwa mimba sijatoa, imeharibika.
Chidi ana miaka mingapi?
29 hivi au 30 kama sikosei.
Jamani, najaribu kuvaa hii viatu vya Rashidi. Kwa kweli hata ingekuwa mimi nisingeweza. Tunaelewa. Nisingeweza. Na okay. Sawa. Kwa hiyo unatamani tukamuombe msamaha au tukafanyaje yani? Yaani unataka tufanye vipi?
Yaani mimi ninachotaka unisaidie kakaangu, ukaongea na Chidi, umueleweshe kuwa mimba hakutoa ile iliharibika. Akikataa ushahidi huu hapa, hadi muhuri upo hospitali, ili aamini kuwa mimba sikutoa imeharibika.
Ngoja hebu nione, ngoja kwanza nione huo ushahidi kwa sababu unajua sio rahisi kwanza. Huyo Rashidi ni mkubwa sana. Sije kama masuala kwanza kutaka kupigana huko mimi siwezi.
Hapana, sio mkubwa, sema kidali mashallah.
Mashallah wakati ashakuacha. Sawa. Sasa tuangalie huo ushahidi. Yusla. Ah, unaitwa Yusla kumbe?
Ndiyo.
Sema mwandiko wa madaktari hata yaani da. Sema inaonekana alipata yeye kaandika hapa injection au kaandika vipi? Yaani daktari gani? Alikuwa mwanamke mwanaume huyo?
Mwanamke.
Okay. Kagonga na muhuri wake. Hospitali hatutoitaja, ngoja tuiwekee. Kwa hiyo hapa ndo ya kumuonyesha Rashidi. Rashidi anajua kusoma, sisi tukawa tunamuonyesha kumbe yeye hawezi kusoma.
Hamna, najua.
Anajua kusoma.
Ndio.
Anaweza kumpelekea Rashidi kumbe naye anaona kama nyota. Sasa. Okay. Sawa sasa. Kwa hiyo kwa Rashidi unapajua?
Napafahamu.
Kwanza ulikuwa unaenda kufanya usafi, unapafahamu. Mtazamaji, dada bwana alikuwa anaenda kwa Rashidi kufanya usafi tu, si ndio? Usafi peke yake.
Usafi peke yake.
Basi leo mimi bwana naenda kulivalia njuga jambo la Yusla kwenda kumwombea msamaha kwa Rashidi. Sisi tukachokifanya, si unaelewa? Sisi tunaenda kuthibitisha kwamba huo ujauzito hujautoa wewe. Sawa?
Sawa.
Issue ya yeye kukusamehe sasa ipo mikononi mwake, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kumwaminisha mtu kitu afu hapo hapo ndio uombe msamaha. Sisi tunaenda kumwaminisha kwa bwana, hii hapa ndio uthibitisho wa daktari na ujauzito umetoka wenyewe, si ndio?
Ndio.
Na nitajaribu kumuelezea pia hizo pilika pilika, sio Kariakoo, sio daladala. Kwa daladala ilikuwa chanzo cha kuharibu ujauzito wako. Mtazamaji, sisi bwana, nitaondoka hapa na kameramani, tunaenda kwa Rashid. Rashid kwanza anaishi wapi?
Mburahati.
Mburahati.
Ndio.
Anaishi mwenyewe au nyumba yake au amepanga naye?
Kapanga.
Na leo kuna dalili ya mvua, sema tutaenda tu hivyo hivyo, tunachukua boda, si ndio? Talipia boda.
Talipia wewe.
Yaani mimi ndo tena nilipe boda dada. Mbona kama una shukrani?
Basi sawa, nitalipa.
Natakiwa wewe ndio ulipe usafiri twende mpaka kwa Rashidi, sawa sio?
Sawa.
Maana wewe ndio umekuja kuomba sasa.
Siku nyingine utanyimwa sasa, utaenda utaishia kufanya usafi. Eh bwana, kaa na mimi mtazamaji, tunavyoenda kwa Rashidi. Sina la ziada. Twende. Cameraman. Twende wote kwa Rashidi bwana.